Urefu gani, lina upana gani, lina kitu gani agano hili? Atukuzwe mfalme. Na ndio maana anazidi kuteua watumishi na kuwapitisha mbele hapa na kuwatazama wamefikia kiwango gani katika ulimwengu wa roho. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Lakini kiwango ambacho ulichonacho ni kizuri. Kama unaweza kushangilia kwa nguvu yote, ina maana kiwango kizuri. Hakika watumishi wa Baba, tumwamini Mungu. Mwamini Mungu aliyekaa ndani ya kiongozi wako aliyeko mbele yako, kwamba ndiye aliyekuumba wewe, na kila aliyekaa hapo kwenye kiti, Mungu ndani ya kifua cha mtumishi wake anakusudi naye. Atukuzwe mfalme. Anakusudi na kila mtu aliyekaa kwenye hicho kiti. Mungu aliye ndani ya kiongozi ambaye ni Zumaridi anakusudi na wewe. Na ndio maana tunaona matunda. Hili ni tunda. Hili ni tunda. Watumishi wote ambao wanasimama wanaongea mahali hapa, hayo ni matunda katika mti wa uzima. Ni matunda katika mti wa nini? Mti wa uzima. Hii ni tunda. Mti wa uzima wenye matunda ya kila aina, na matunda hayo yatatoka kila nini? Mwezi. Atukuzwe mfalme. Na majani ya mti huo yataponya nini? Mataifa. Kwa hiyo mtu unachuma, unapokea tunda, kisha tunda hilo ambalo umelipokea unakwenda kuwaponya mataifa kupitia tunda ulilopokea. Hii ni tunda. Kalama yoyote unapoipokea mbele za Mungu, umepewa tunda, na tunda lolote ukienda kwenye mti ukichuma tunda lazima ule. Atukuzwe mfalme. Au unasema uongo? Ndivyo ilivyo. Ukienda kwenye mti wa mwembe ukiangua wembe unakula, ukiangua pera unakula, ukiangua chungwa unakula, ukiangua nanasi unakula, ukiangua papai unakula, ukiangua nini, kila tunda unakula. Na unapokula unashiba, unapata rutuba. Atukuzwe mfalme. Kwa kalama ambazo Mungu anaziweka katikati ya imani hii. Atukuzwe mfalme. Hayo ni matunda ambayo Mungu anakupatia. Baadaye utakuja kushiba kupitia matunda hayo uliyopokea. Sema amina Bwana mfalme. Sema amina Bwana mfalme. Baadaye utakuja kufanyaje? Utakuja kushiba kupitia tunda ambao umelichuma katika mti. Mti katika ulimwengu wa roho ni kiongozi mwenye mamlaka ya Mungu ndani yake. Huo ni mti wa uzima ambao umesimamishwa na Mungu Baba mbele yako. Wewe mti unapokuwa unaota na kukomaa, mti huo unazaa matunda. Na hayo matunda lazima yake mwanadamu mmoja au mwingine atakuja atamani yale matunda, achukue yale. Na kila ile tunda analizika, anashiba na kunywa maji, anaweza kulala vizuri. Sema amina mtumishi wa Mungu. Kwa matunda au mti, mti katika maana Yesu Kristo alisema mimi ni mti wa uzima na ninyi ni mizabibu. Ninyi ni mizabibu, mimi ni mti. Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Na huo mzabibu umetokana nini? Umetokana na mti. Kama mti haupo, zabibu huwezi kuchuma. Hainuliwe mfalme Zumaridi. Zabibu huwezi kuchuma kama mti haupo. Unachuma zabibu kwa sababu zabibu kwenye mti. Atukuzwe mfalme. Kama zabibu haipo kwenye mti, utachuma, utaichumia wapi? Mpaka mti ukomae, kisha uanze kuzaa matunda. Atukuzwe mfalme. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, Zumaridi ambaye ni Mungu wetu chini ya jua, ana Mungu ndani yake, yeye ni mti wa uzima. Hainuliwe mfalme. Yeye ni nani? Yeye ni mti wa uzima. Kisha wewe ni tawi, wewe ni tawi. Lakini wewe tawi unakuja kuchuma tunda kwa Zumaridi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Wewe ndiye tawi unakuja kuchuma tunda kwa nani? Kwa Zumaridi. Unakula tunda hilo unapokuwa unashiba. Ina maana tunda, karama ni tunda. Umelichuma juu ya mti. Na kisha unapopata karama hiyo, hiyo karama inakuja inakushibisha wewe. Inakupa mafanikio ile karama ulionayo. Na ndio maana ya mti wa matunda, matunda hayo yanazaliwa kila mwezi.
Huu ni unabii uliotoka kwa mtumishi wa Mungu Yohana katika kisiwa cha Patmo.
Kwa msaada wa Mfalme Zumaridi.
Mungu alimuonyesha habari ya agano hili. Maana baada ya wao hapakutokea mtumishi mwingine aliyeandikwa. Mwisho ulikuwa wao. Kwa unabii uliotabiriwa ulikuwa sio wa kwao. Na ndio tunaona leo. Soma mtumishi wa Mungu.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri.
Kisha akamuonyesha mto. Maono haya. Yohana alikuwa katika usingizi amelala katika maono. Mungu akamuonyesha katika maono, akamchukua katika roho, akaanza kumuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwapo baada ya kwao, kama kuna mengine yatakuja duniani. Kisha akamuonyesha mto wa maji. Maji ya uzima. Endelea.
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
Mungu alimfunulia imani itakayokuja. Maji inayofundisha kila siku neno la Mungu litokana juu katika ufalme. Atukuzwe mfalme zaidi. Kisha akanionyesha mto, si ndio? Mto mwenye maji ya uzima. Maji sio maji kama maji.
wenye kung'aa kama bilauri,
Ni neno alionyeshwa Yohana, alionyeshwa na Mungu picha inayokuja mbele. Maji ni neno linayokuja katika dunia kwa kuponya mataifa. Atukuzwe mfalme. Mto wenye maji ya uzima unaong'aa kama nini? Kama bilauri. Atukuzwe mfalme. Endelea mtumishi wa Mungu.
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo,
Ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu cha mwana kondoo. Atukuzwe mfalme zaidi. Hayo maji alikuwa anayaona katika ulimwengu amelala hivi, yanatokea kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba na cha mwana kondoo. Kiti gani? Atukuzwe mfalme. Kiti hiki hapa kama maji, kiti kama hiki. Kumbe kiti ni utawala wa Mungu ndani ya mwanadamu. Atukuzwe mfalme zaidi. Kiti ni utawala wa Mungu ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo Yohana alionyeshwa maji ya uzima yanatoka katika kiti cha enzi cha Mungu Baba na mwana kondoo. Kiti ni utawala wa Mungu Baba ndani ya mwanadamu. Maji ni neno, ni hilo utoa. Atukuzwe mfalme zaidi.
katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima
Alionyeshwa mti wa uzima upo katikati. Atukuzwe mfalme zaidi. Upo katikati ya upande huu ya upande huu, katikati kuna mti wa uzima uzao matunda. Atukuzwe mfalme. Endelea.
uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi.
Uzao matunda aina 12. Ina maana sasa jamaa, tukienda katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama, ndio mfalme zaidi. Tukienda katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama, ina maana mti gani ushawahi kuona hapa duniani wenye matunda aina 12? Aina pera, chungwa, mlimao, mwembe, myakuti, nini, upo kwenye mti mmoja. Kisha akaona nini? Mti ambao una matunda aina 10 na ngapi? Matunda aina 12. Kumbe yale matunda na ule mti sio mti wa kawaida kama mti. Na yale matunda yaliyoonekana sio matunda ya kula wewe. Hautaona mti ambao una matunda aina 12 duniani hapa. Haupo mti kama huo. Kumbe hapa yalikuwa ni mafumbo katika ulimwengu wa roho. Mti uliokuwa unaongelewa mahali hapa ni mtumishi atakayesimama katika agano la saba kuokoa mataifa na kuwapa kweli ya Mungu. Huo ndio mti ambao umesimama. Mti na matunda, matunda. Kwa mfano kama mtumishi wa Mungu ametoka mahali hapa, amepokea tunda la utumishi. Matunda ni kitu ulichokipokea kutoka na ule mti. Hatukuja kwa zaidi. Ile ni unabii, tunda amebeba hilo. Kalama ya kuhubiri kama mtu anatoka mahali hapa, hilo tunda. Uzima uliokuja na matatizo, magonjwa, balaa na mikosi. Ukapokea uzima, mikosi ikatolewa, umepokea tunda kutokana na ule mti wa uzima uliosimama mahali pale. Ulikuwa unalogwa. Leo haulogwi. Umepokea tunda, leo haulogwi. Umepokea tunda kwenye mti wa uzima. Kwa hiyo mti wa uzima ni kiongozi aliyesimama mbele yako. Hatukuja mfano zaidi. Na ambaye anatoa maji ya uzima. Na maji ni neno.
Mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Unapopokea tunda, tunda unapokea la uhubiri, tunda unapokea la unabii. Hainuliwe mfalme Zumaridi. Hainuliwe mfalme Zumaridi. Unapopokea tunda, lile tunda linageuka kwenda kuwaponya mataifa. Majani ya ule mti yatakwenda kuwaponya mataifa. Mti nimekwambia ni kiongozi, majani ni wewe. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Majani ni wewe. Kwa hiyo wewe utapokea tunda kutoka kwenye mti, na tunda hilo litakwenda kuponya mataifa. Umepokea tunda la uponyaji kwenda kuwaponya wanadamu. Pokea tunda la ujicho la kiroho, unatabiria wanadamu. Umepokea tunda la uinjilisti, unahubiri wanadamu. Kwa hiyo kupitia tunda hilo unakwenda kuwaponya mataifa na kuwafanya kuwa wana wa Mungu na kuwafanya wanadamu kumuona Mungu, kuingia katika ufalme wa Mungu kupitia tunda walipokea. Amen. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo mti wa uzima ni kiongozi aliyeko mbele yako. Maji ya uzima ni neno linalokupa wewe. Tunda ambalo nimeongelea mahali hapa ni kitu unachokipokea wewe kutoka kwenye mti wa uzima. Unageuka kuwa tawi. Majani ya ule mti yatawaponya mataifa, sio majani ya mwarobaini, sio majani yao mnayanywa mabibingo bingo bingo mnachemsha mnakunywa, sio majani ya mshana mnakunywa mshana mnachemsha mnakunywa majani mshana, sio majani hayo. Mungu hakuandika jani kama au kumuonyesha mtumishi wake, hakumuonyesha majani kama jani la mti. Majani Mungu alitoa fumbo. Atukuzwe mfalme. Majani aliyosemea ni wewe. Atukuzwe mfalme. Kwenye mti huwa kuna mti peke yake au na majani yapo? Matawi huwa yapo tawi. Sasa tawi ni wewe, mti ni Zumaridi. Sema amina Bwana mfalme. Mti ni kiongozi aliyeko mbele yako. Majani ya ule mti yatawaponya mataifa. Na ndio maana leo wanadamu mnatabiriwa, wengi mnaonekana watumishi, wengi mnaonekana vipawa. Kwa nini? Ni majani ya ule mti yatakayo kwenda kuiponya dunia. Mtatembea kwenda hapa na hapa, kwenda kuponya dunia, kuifanya dunia ijue kweli ya Mungu, kuifanya dunia ikapate kuokolewa, kuifanya dunia ikaponywe. Majani ya ule mti yatawaponya mataifa. Fulani fulani, na mti wa uzima. Mti gani wa uzima? Unasaga miti huku unaweza kuwauzia watu, anawadanganya watu miti ya uzima. Kwa mujibu wa andiko hili, kwa mujibu wa andiko hili, watu wanasaga madawa, wanasaga miti ya asili, wanajitangaza kwa televisheni, Mungu amenionyesha mti wa uzima, ninao, njoni mnunue. Kwa sababu watu wana magonjwa wanakimbia kwenda kuuza marobaini, wanakimbia manini, hata maji mtasagia, mtachanganya, mtakunywa. Haijua mfano zaidi. Kumbe mti uliongelewa sio mti kama mti. Mungu hawezi akategemea mti. Sema amina Bwana mfalme zaidi. Sema amina Bwana mfalme zaidi. Shetani ameshaivamia miti ya Mungu, anaikoroga. Anaikoroga mnapewa dawa. Na Mungu tena kuponya kutia mti. Sasa utamwamini huyo Mungu? Utamwamini huyo Mungu? Kama mwana kama shetani ameshaivamia miti, sasa hivi anaitumia yeye. Na Mungu tena yeye tena akatumia tena ule mti. Utaamini huu ni mti wa Mungu, huu ni wa shetani? Utaamini wewe? Yule mfalme. Kumbe majani ya ule mti yataponya mataifa. Sasa leo mnasagiwa mamiti yanachanganywa. Kama ameupata mti wa aina wa matunda aina 12, hapo tunakubali. Kama wameupata hapa duniani. Na upo mti uliokuwa unaongelewa hapa ni kiongozi. Huyu Yohana alikuwa anaonyeshwa maono. Huu ni unabii wa mtumishi atakayekuja kukamata dunia. Nisikize kwa makini, tukuze mfano. Alikuwa anapewa maono ya kiongozi atakayetawala dunia, atakayeokoa wanadamu chini ya jua. Na ndio na Yesu Kristo alijiita mimi ni mti na nyinyi watoto ni mzabibu. Mizabibu inakaa ndani ya matawi. Au Mungu aliyefunga mkataba na Mungu kuongoza roho za wanadamu kuzipeleka katika ufalme wa Mungu. Wanadamu watakaomkubali watapata matunda kutoka kwake. Na matunda yanayoongea mahali hapa sio tunda la muembe la parachichi. Tunda ni karama. Karama zinazotokana na ule mti. Hiyo ni tunda. Unapochukua tunda lazima ule ushibe. Karama unapopewa na Mungu Baba ndani ya maana karama itakufanya ushibe kweli kweli katika dunia. Sema amina Bwana kwa Karama itakufanya uishi kifahari. Itakufanya uheshimike hapa duniani. Itakufanya kama ukimbiliwe. Tunda lililomo ndani yako utafanyika kuwa msaada wa wanadamu hapa chini ya jua. Wanadamu wenye shida zao mbalimbali watakimbilia tunda lililoko ndani yako wasaidie. Watakimbilia tunda wasaidie. Watakimbilia uponyaji uliomo ndani yako wasaidie. Watakimbilia mafundisho yako wapate kumwelewa Mungu wa kweli. Kwa tunda linaloongea mahali hapa ni karama unayoipokea ndani ya mti wa uzima. Na mti wa uzima ni Mungu ndani ya kiongozi. Maana Mungu anagawa uzima, anakaa ndani ya mwanadamu, na mwanadamu huyo anazaa watoto na kabisa matunda kwenda kuponya mataifa. Endelea mtumishi wa Mungu.
Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwamo ndani yake.
Hapata kuwa na laana yoyote tena. Na ndio maana leo mnasomea mashida yenu ya tangu tumboni yatolewe. Umeona mama? Hapata kuwa na laana yoyote tena. Unaona? Kwa hiyo mti utakufanya wewe laana isitoke. Mti tu wa mwembe unakuwa alafu uoga laana isitoke. Hapata kuwa na laana yoyote tena. Huo ni unabii wa kiongozi atakayekuja kutawala. Maana hawa walikuwa wanamaliza kazi kitabu cha Ufunuo. Hapa baada ya kumaliza kutabiri huyu, hakuna tena aliyotokea kuandika. Ina maana hakutokea aliyetabiriwa, hakutokea. Na ndio maana hajaandikwa. Angetokea angeandikwa. Mpaka alipomaliza mitume kazi wakatolewa, hakutokea aliyetabiriwa. Leo miaka 2000 na kitu ndio ametokea ambaye ni Zumaridi mamlaka ya Bwana. Katokea aliyekabidhiwa kitabu cha Ufunuo, cha mafunuo. Maana ya kitabu kukabidhiwa, amekabidhiwa mafunuo, kufunua Bible, kuielezea kiundani Bible. Na ukielezea watu kiundani, hapo kwenye kiundani humo ndio kuna kweli ya Mungu, ndio kuna uzima wa milele, ndio kuna uponyaji, ndio kuna karama, ndio kuna mafanikio, ndio kuna kuinuliwa kwenye undani wa Bible. Sema amina Bwana ufalme wa Kitabu cha mafunuo. Sema amina Bwana ufalme. Sema tena amina Bwana ufalme. Rudia mstari.
Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake.
Kitakuwa ndani ya ule mti. Atukuzwe ufalme. Hapata kuwa na laana yoyote tena. Na ndio maana leo Mungu anakazana kuwatolea malaana. Anakazana kunasomewa ya nyuma yanatolewa pa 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 mpaka tunasikia njaa. Unampigia mtu kutoka unasikia tumbo inaruka hivi. Umepigia ukifika usiku kulala unatamani ule chini tiles. Mwili wote unauma kama vidonda kwa sababu umepambana na magugu ya giza katika ulimwengu wa roho yaliyomfunga yule ulikuwa unamwomba mtolea. Lakini patu Familia yamekata watoto. Hapata kuwa na laana. Laana ya kulogwa inaenda kuisha. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Hapata kuwa na nini mtumishi wa Baba? Huo ni unabii. Anatabiri, amelala hivi, anaonyesha yajayo mbele. Yatakayokuja mtumishi atakayekabidhiwa mamlaka duniani kwa kuwasaidia wanyonge. Hapata kuwa na laana. Leo ukiwa kwenye kiti hivi unasomewa mambo ambayo ya mwaka una miaka miwili. Mengine hata mama yako mzazi alikusimuliaga. Unakuja kukutana nayo pale. Ya miaka 7 una miaka 55 unakutana mambo ya miaka 7 na unajua. Umeona sasa? Kwa hizo laana Mungu anazichokonoa zote kwanza. Akishazichokonoa zinapigwa. Na ndio maana hapa imeandikwa hapata kuwa na laana tena. Kwa sababu laana zote ambazo zimewafunga zinawekwa wazi. Sasa zitabaki wapi? Zinawekwa, zinafunuliwa na Mungu. Mungu anaziweka wazi mpaka maadui wanawekwa wazi. Mpaka malaana ya ukoo ya kichawi ya kiganga inawekwa wazi. Tutampata Mungu kama Zumaridi wa wapi? Wa wapi tutapata baba kama mfalme Zumaridi? Anachokonoa laana zako tangu utoto, anakuombea mpaka nasikia njaa ya hatari. Unafika usingizi ukilala, lala moja kwa moja nakwambia mwili wote unauma. Unauma kama umepambana nguvu za giza. Katika roho magesi yale unapigana nayo yaliyomfunga yule mwanadamu. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Hapata kuwa watu uzao wa kwanza wote ni watumishi. Hapata kuwa na laana duniani. Sema amina. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake.
Kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo kitakuwa ndani ya mti wa uzima. Kiti ni utawala wa Mungu. Mungu Baba pamoja na mwana kondoo ambaye ni Kristo. Umeona? Kristo mwenyewe. Watu wanasema kwamba wanamsubiria Yesu kwenye mawingu. Sasa angalia hapo. Kiti cha enzi cha Mungu Baba na cha mwana kondoo kitakuwa ndani nini yake? Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Kiti cha enzi cha Mungu Baba ni Mungu mwenyewe. Utawala wa Mungu Baba na Yesu Kristo utakuwa ndani ya ule mti ambaye ni mfalme Zumaridi. Ndani yake utaingia Mungu. Ndani yake. Lakini wanadamu mpaka leo wanamsubiria Yesu juu ya mawingu. Sasa angalia hapa jinsi alivyojengwa na hawajui. Kitu kimwambia mwana kondoo ni mwana kondoo si Yesu au unaongea wewe? Mwana kondoo ni nani? Yesu. Sasa angalia hapa. Kiti cha Mungu Baba na cha mwana kondoo kitakuwemo ndani yake. Hapo hapo watu wanamsubiria Yesu kwenye manini? Wakati imeandikwa kiti cha mwana kondoo na kiti cha Mungu Baba kitakuwemo ndani nini? Yake. Watu wanaangalia juu hivi. Wakati ameshashuka Yesu na Mungu wake wako ndani ya mfalme Zumaridi. Mungu Baba na Mungu Mwana wa Agano la Sita watateremka. Hawateremki wako kuangalia hivi, wale ni roho. Zinashuka roho zao. Zinakaa ndani ya mwanadamu katika Agano la Saba kujikunja, kuwakunja wanadamu. Yesu atakuwepo, Mungu Baba atakuwepo katika mambo ya nini? Ndani ya nani? Na ndio maana matendo yote haya yanatokea. Kwa sababu ni wao wapo, Baba na mwanae wa Agano la Sita, Yesu Kristo wapo duniani. Wapo ndani ya Zumaridi wameweka makao. Sasa Mungu aseme nini jamani? Mbona mambo yako wazi haya? Wala tunasubiria hata kuja kwenye Wingu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Tangia Mungu chini ya jua. Unaposikia wingu, dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Narudia tena, dalili ya mvua ni nini? Ili ujue mvua inakuja utaona nini? Ili ujue Zumaridi Yesu kaja kwa dunia utaona matendo. Au ndio mawingu. Matendo yako utajua huyu ni Yesu. Huyu tayari ametinga. Huyu ni Mungu huyu ametinga yale matendo. Atukuzwe mfalme. Yanakutambulisha kwamba huyu sio mwanadamu. Zile ishara, wewe unakaa pale unaambiwa mambo ya uchangaji. Unaelezwa mambo ya utotoni na unayajua. Mpaka unayakumbuka unayajua. Sasa ni mwanadamu gani mwenye kuweza kujua historia ya mtu ya tangu changa atoka tumboni akadakwa na nani, si na nani hivyo mkunga akakudaka kama jinsi alivyo mama wili jana. Kipindi anazaliwa huyo ameambiwa jana. Uliza mama yako alizalishwa na mkunga. Mama yako hakwenda hospitali. Kipindi unatoka tumboni wewe, tumboni. Huyu mama ana miaka 50. Si 50 49. Lakini akaambia kipindi unatoka tumboni mama yako alizalishwa na mkunga. Na mkunga huyo alikuwa ni mchawi. Kipindi anamzalisha mama yako kuna kitu alikifanya pale. Kikaelezewa kila kitu, kikaelezewa kila kitu kikaelezewa. Na kweli wewe akaja lakini kweli mimi mama yangu kumbe ananizaa mkunga alikuja kwa jirani akaja akamzalisha mama yangu. Yakaonekana na miaka 50. Sasa huyo sio Mungu nani? Kiti cha enzi cha Mungu Baba na cha Mwana Kondoo vitakuwemo ndani yake. Matendo kama haya ya kujuze wewe kwamba huyu ni Mungu amekuja. Una miaka mingapi mtumishi wa Mungu? 49. Ameonekana ana siku moja anatoka tumboni shu, hata siku moja haijafika. Anazalishwa na mkunga. Mama yako hakwenda hospitali kweli? Mama yako alizalishwa na mkunga tu, mama ambaye anazalisha watu ndio mchawi. Akaelezewa ile mkunga, akaelezewa, akaelezewa, akaelezewa. Na ndivyo ilivyo. Kipindi anamzaa akamfunga huyu. Umeona? Akafunga pindi anatoka tumboni pia akalokiwa. Na aliyemfunga ni aliyemzalisha. Akamfunga huyu. Kwa hiyo anahangaika duniani maisha magumu, mkunga alimfunga. Kipindi anatoka tumboni kwa mama yake. Na ndio maana ambiwa hapata kuwa na laana. Laana zote zinafunuliwa. Zinawekwa wazi na Mungu ndani ya kiongozi ambaye ni Mfalme Zumaridi, ndani ya Mungu Baba na Mungu Mwana Yesu wamo ndani ya Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na watumwa wake watamtumikia.
Watumishi wake watamtumikia, ambao ni wewe na wale na mtume, unaona anitumikia. Si hawa mambo ambayo yanasema hapa yako wazi. Hawa yako wazi, tutakusikiliza. Wananitumikia katika roho na watumwa wake watamtumikia. Yule ambaye atakuwemo Mungu Baba ndani na mwana kondoo. Watumishi watakaozaliwa chini yake watamtumikia. Jamani, mnanielewa? Lakini watumishi wa Mungu watamtumikia. Kwa hiyo kumbe agano hili litazaa watumishi wengi na linaendelea kuzaa watumishi wengi wa kwenda kuijuza dunia habari njema za ufalme. Mti wa uzima, nimekwambia, mti wa uzima sio mti wa mkorosho. Mti wa uzima unaoandikwa mahali hapa ni kiongozi mwenye mamlaka ya Mungu ndani yake. Anakuwa na mamlaka ya kimungu ndani. Anakuwa na Mungu Baba pamoja na Yesu Kristo ndani yake, roho zote, roho mbili zinaingia ndani yake. Mungu Baba, Yesu Kristo wanauvaa mwili, wanafanya kazi duniani kuwasaidia wanadamu chini ya jua. Na ndio maana imeandikwa kiti cha Mungu Baba na kiti cha Mwana Kondoo vitakuwemo ndani yake kuwaponya nini? Mataifa.
Nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao.
Watamuona uso wake. Watamuona.
Nyuso zao. Nyie wote mna alama yangu nyinyi. Na ndio maana mchawi akikuona anaogopa ile. Wote watakuwa na alama wote.
Amina.
Alama ya Mungu wa iko hapo. Ti kwenye paji ya nyuso zako unaingia tu hivi.
Amina Baba.
Mchawi
Watuogope.
aise, sababu na nguvu nyingine.
Baba.
Anaona